Alright, mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwa kuwa pamoja nawe siku hii ya leo, maana Mungu amekuwa mwaminifu katika hali zote. Kidogo niombe kwamba kesho tutaweza kuwa pamoja asubuhi mapema hivi, kwa hivyo utaniwia radhi kesho na Friday, maana huwa ni Monday to Friday ambapo tuko pamoja saa 12 asubuhi kwenye himizo letu. Kwa hivyo kesho na Friday, that is Thursday and Friday, tutakuwa pamoja. Nitakuwa na safiri leo, nitakuwa na safiri later kwenda kule eneo la Kendu Bay. Tukwenda kule Kendu Bay kwa ndugu yangu Omondi ambaye alipoteza mamake, kwa hivyo taenda kwa mazishi kule, kwa hivyo utaniruhusu. Kwa hivyo kesho sitakuwepo, kwa hivyo usiseme Victor mpotelea wapi, lakini kuna himizo nyingi tu hapa unaweza tizama na Mungu azidi kutenda wema. Lakini basi popote pale ulipo unaweza zidi kama una ujumbe wa kumpatia unaweza nituma pale, itakuwa vema zaidi, itakuwa vema zaidi. Naam, karibu kwenye himizo letu hii leo, na kuna jambo tu ambalo hapo jana Mungu aliliweka moyoni mwangu tu. Nikija hapa kazini Mungu alikaliweka moyoni mwangu tu na nikahisi ni vema tushiriki kwa pamoja. Kwa hivyo nataka tusome katika andiko hapa, tuweze kusoma, tuweze kujifunza jambo hili ambalo basi Mungu aliweka pale. Najua kwamba litakuwa la baraka, ni ujumbe ambao utakuwa baraka kwetu sote. Karibu tena zaidi, mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Kama hujawahi subscribe pale, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, waweza wasiliana nami, kusemezana nami rahisi. Nambari yangu ya simu, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza nipigia simu ama WhatsApp ama SMS na kadhalika. Tuombe kwa pamoja, tutiane moyo kupitia kwa nambari yangu ambayo ni 0722 24 39 49. Ndio nambari ambayo unaweza nipata pale 0722 24 39 49. Kwa hiyo basi niruhusu basi tuweze kusoma andiko kwa pamoja, tuweze kusemezana pale ikiwa basi ni asubuhi njema, tusome pale andiko. Lakini kabla pale pia nakumbuka, iwapo basi wajiunga nasi kwa mara ya kwanza ama hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo make sure umesubscribe, usiache hivyo, tuwe pamoja, familia moja kubwa, big family, royal family. Kwa hivyo kwa pamoja chini hapa kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, just copy the link and share, na kando hapa kuna notification bell, alama ya kengele tu, click kwa hiyo alama ya kengele, na chini hapa kuna comment section, weka comment yako pale, au pia ukitaka kusemezana nami pale, semezana nami pale kupitia kwa nambari yangu ya simu pale, itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu tusome andiko hili. Nikawa tafakari kuhusiana na kitabu hiki ama andiko hili, kitabu cha Yohana, wengine wanasema Yohane, yani John chapter 11. Niruhusu tusome from verse 17. John 11 from verse 17. Biblia inasema hivi: Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Kijiji cha Bethania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwafariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Yesu anamwambia vipi? Kaka yake atafufuka. Naam, unapoangalia pale anamwambia Yesu, unajua kama ungekuwepo. Kuna vitu vingi, kuna watu wengi. Mani pale kidogo. Kuna watu wengi ambao sasa hivi tuko katika ile Mungu kama ungalikuwapo. Mungu kama ungalikuwapo. Yani, na kama kweli kama Mungu, kama nimeokoka cha ukweli. Yani kuna mpaka misemo fulani tunaweka pale mpaka mtu anaweza fikiria kuna kuokoka cha uongo na kuna kuokoka cha ukweli. Kwa hivyo mtu anafika mahali unasema Mungu kabisa, kama ungalikuwa na mimi singalipoteza mme wangu. Mungu kama kabisa kama ulikuwa na mimi, mbona basi nilifutwa kazi? Mbona basi nilipoteza pesa, nikawekeza pesa kwa mradi? Of course of late tumesikia watu ambao wameenda wakaibia watu kule Eldoret, na si Eldoret peke yake, labda hiyo ndio imejulikana tu. Kuna scams kadhaa ambapo basi watu wameenda wanaambia watu pesa zina ongezeka, unapata pesa zitakuwa nyingi. Kwa hivyo wameenda na kule Eldoret, nikiangalia ya Eldoret imekuwa imegonga vichwa vya habari sana, kwa sababu huyo mtu alienda akatumia church.
Huyo mtu akaenda akatumia church, na baada ya kutumia church akawaambia hivi na akachukua hela zao. Na baada ya kuchukua hela zao, kumbe ni scam. Sijui kama maybe intention yake at first ilikuwa nzuri, maybe I don't know. Maana mambo ya okay, sijui kama ilikuwa nzuri, alafu akafika mahali tamaa ikamwingia, ama alikuwa tu na ujanja from the word go, alafu akaenda akatumia church. Anajifanya, unajua mimi kwa church fulani, I don't know how true that is. Kwa church fulani mimi ndio mpiga gitaa, mimi ndio kiongozi wa kwaya. Kwa hivyo unajua mtu akiwaambia hivyo mnaona au huyu mtu ameokoka, kwa hivyo ametuletea kitu kizuri. Nimesikia habari njema. Unajua aka convince, ali make sure ame convince pastors kwanza. Akishaingiza pastor box, anajua pastor naye akishabuy idea atapeleka kwa shirika. Pastor nao bila kujua akapeleka kwa shirika. Hivyo hivyo ndio washirika wao waligongwa. Unasikia familia inasema milioni 5, wengine wanasema milioni sijui ngapi, 3 na kadhalika. You can imagine, wengine wametengeneza madeni juu ya hiyo, na kumbe ilikuwa ni ukora. Kwa hivyo unapoangalia kuna mtu sasa hivi anasema, Mungu, wakati nilikuwa nawekeza Mungu na nimeokoka, Mungu mbona hukunipa tu sign kuonyesha kwamba this thing is not right? Mungu, kwa mbona? Where were you God? Mungu, kwa nini basi mtoto wangu nikapata mtoto vizuri akaaga dunia? Mbona mke wangu akashika ujauzito then akamiskari? Mbona haya amenipata? Mbona nimefika mahali naonewa sana pale ambapo nafanya kazi? Kwa hivyo unajiuliza maswali mengi na huna majibu. Unashindwa until when? Hadi lini? Kwa sababu imekuwa kama kidonda ndugu, unajiuliza until when? Hadi lini nitakuwa napitia haya yote? Na ningependa kuambia asubuhi ya leo kwamba kuna huyu Mungu ambaye niruhusu nimpe jina lingine. Niruhusu tu nimpe jina lingine ambalo ni jina kulingana na matendo yake kwa Biblia. Mungu wa hata sasa. Mungu wa even now. Akapate kutembelea. Maana Mungu unamuona mtumishi wa Mungu anafika mahali anasema, Mungu ungekuja mapema, ndugu yangu, kaka yangu angekufa. Lakini hata sasa kile utakachoomba ni Mungu wa hata sasa. Yaani wakati ambapo mbona niseme hata sasa? Hata sasa kwa sababu wakati ambapo unafikiri umechelewa, umechelewa kuolewa, umechelewa kuoa, umechelewa kupata watoto, unajiuliza mimi niko karibu kuretire, I still have 10 years to retire. Sasa naoa saa hizi nitapata watoto aje? Unafika mahali unajiuliza, hata menopause ndio hiyo. Unafika mahali unajiuliza, je, sasa hivi mimi nimekaa bila mtoto na sasa hivi naona ni kama hata nafikiria mambo ya kupata mtoto. Hata nikipata mtoto saa hii nitasomesha mtoto na nini? Nitakuwa nimeretire. How will that kid survive? Unajiuliza maswali mengi, achana nayo. Tunaye Mungu wa hata sasa. Hey, tunaye Mungu wa hata sasa, even now. I'm talking to you that has given up. You've already given up. Unasema mimi na kuhusu mambo ya ndoa hiyo I've accepted and moved on. Mimi na mambo ya siasa, Umejigiza. Naongea na mwanasiasa ambaye unanitizama pale. Unasema mimi na mambo ya siasa hatupelekani njia moja. Kisa na maana nimejaribu, nimegongwa mara kadhaa. So staki. Wacha nikwambie, kama wewe kabisa umwamini Mungu, kunaye Mungu wa hata sasa. Kwa hivyo kitu ambacho unaona umechelewa, kitu ambacho unaona kabisa hauwezi tena, yani you've given up, unaona this one will never, haiwezekani kabisa, haitawahi. Wacha nikwambie, kunaye Mungu wa hata sasa. Dadake Lazaro alikuwa ameona hapa imefika mwisho kabisa. Mi huyu ndugu, na ujue Biblia inaongea vizuri pale kwamba pale Yesu ametoka, it's just like 3 kilometers away. So si pahali ambapo pangemchukua kutoka hapa hill pahali ambapo nipo mpaka town, it's around 2 kilometers or 2 point something. So ukiongezea kidogo kufika Ngara, kutoka hapa hill mpaka Ngara hata ni kama 5, ni more. Kwa hivyo kutoka hapa mpaka town uteremke uende maybe ufike kule Bazaar, probably inaweza kuwa hiyo 3 kilometers from hapo uende mpaka Bazaar Plaza town, kwa wale ambao wanajua Nairobi. Kwa hivyo 3 kilometers ni pahala ambapo nikitembea mimi, I don't think I'll take even an hour. I don't think. I will not take an hour. Kwa hivyo kutembea tu 3 kilometers. Kwa hivyo naangalia mtu ambaye basi anaangalia pale, maybe I'll take like 30 minutes. So I'm thinking 3 kilometers. Sasa hii ni siku ya 4 Lazaro amekaa kaburini, na saa hizo walimwambia kabla aage dunia, na ndio ameshazikwa, amekaa 4 days. Mpaka wanaangalia, of course, in short wanasema alikuwa huyo anamwambia Yesu, wewe ulichelewa tu hapa, kwani ulikuwa unafanya nini? In her mind ameshindwa tu vile, anamuuliza wewe ulikuwa umechelewa ukifanya hapa, ungekuja hapa mapema. Yani anamwambia kwa njia nzuri, ungekuja mapema kiasi wakati tulikuita, Lazaro angekufa. Unajua Lazaro ni rafiki yako, lakini ukachelewa tu.
Nasikia maswali ambayo anajiuliza pasipo kumwambia Yesu, anamwambia tu, anajiuliza. Kwa hiyo basi unajiuliza pale, unasema Mungu kabisa, kama ungenialert mapema, Mungu ningejua. Umefika mahali ndoa yake imegonga, mambo yameharibika, kimeumana, mko at the verge ya divorce. Mpaka unasema Mungu ungenialert mapema nijue mwanamke ni kisirani. Mungu ungenialert mapema nijue mwanaume si husband material. Kwa hivyo unafika mahali unaangalia kuna vitu unajiwekea, unasema Mungu ulikuwa wapi nikichagua huyu mwanaume? Ulikuwa wapi nikichagua hiki mwanamke? Kiki mwanaume. Yaani una mpaka maneno yanakuja mazito mazito kwa mdomo wako, unakasirika. Do you know wakati umekasirika hata kuomba uombi, lakini una maswali hayo yote ukimuuliza Mungu. Mtazamie tu yeye. Kunaye Mungu wa hata sasa. Do you know Mungu ana uwezo wa kubadilisha huyu mke wako? Do you know Mungu ana uwezo wa kubadilisha huyu mume wako? Unasema ai, you know, mti unakunjwa ungali mbichi. Ukingoja ukauke hamna. Kwa hivyo ukiangalia mke wako ni mti ambao umekauka, mume wako ni mti ambao umekauka. Unasema huyu hapana. Acha nikwambie. Ukirudi kwake Mungu vile yule amwendea akamwambia hata sasa kile utakachosema, Mungu ana uwezo wa kusema jambo. Mungu ana uwezo wa kubadilisha whatever situation. Haijalishi imepinda kiasi gani, ana uwezo wa kubadilisha. Ni biashara imeanguka mpaka umesahau, ana uwezo wa kuifufua tena. Ni ndoto ambayo imekufa ndani mwako, kama vile tulisema hapo jana kuhusu Yusufu ambaye alikuwa jela, mambo yamemwendea mpaka hiyo ndoto nafikiri ilikuwa imekufa na ikazikwa, lakini Mungu akaitoa kaburini akaifufua tena. Nakwambia haijalishi ni kipi ambacho kimekufa kazikwa. Labda ulipigwa vita kwa huduma ukasema mimi na ministry wachana na mimi, wacha nikae pale nihudumiwe Mungu, wacha nikae mshirika. Kuna mtu ambaye ni mshirika sasa hivi, yafaa kuwe mchungaji, lakini bado ni mshirika, umekaa tu pale, kisa na maana ni kile kipigo ulipata. Unasema mimi na huduma, achana na mimi, achana na mimi, kwa sababu ya yale ambayo ulipitia. Wacha nikwambie, Mungu hajamalizana na wewe. Na asubuhi ya leo niruhusu nikukumbushe kwamba tunaye Mungu wa hata sasa. Hata kama hali yako imekuwa mbovu zaidi, unaona umefika mwisho, haiwezekani, kunaye Mungu wa hata sasa. Anaweza kabadilisha hali yako, anaweza kabadilisha situation yako, anaweza akakufanya kuwa kiumbe kipya. Ulikuwa umepotea, umekuwa mwizi, umekuwa muuaji, umeua watu wengi, umeibia watu, umepiga watu ngeta, umenajisi wengine na kufanya vitendo vya ajabu ajabu. Yaani vyote hivyo ukikaa hivi ukilala unakumbuka, unaota, unaona. So wakati ambapo umehubiriwa kuhusu kuokoka, hiyo picha imekuja tena, unasema mimi siwezi okoka, mimi siwezi. Kunaye Mungu wa hata sasa. Kunaye Sauli kwenye Biblia ambaye alikuwa anaua watumishi wa Mungu, lakini Mungu wa hata sasa akambadilisha Sauli. Huyo Mungu bado yupo. Maandiko nilipo check the last time ilisema kwamba he is the same yesterday, today and forever. Kwa hivyo habadiliki kamwe. Alivyomkubali tena Sauli, anaweza akakubali tena. Alivyowakubali akafanya Daudi kuwa a man after his own heart, anaweza akakupenda tena. Haijalishi ni lipi umefanya, ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, Mungu wa hata sasa, a God of even now, akutembelee na akutende wema, abadilishe situation. Kitu ambacho ulikuwa unaona kimekufa kikazikwa kikaisha, akifufue tena, akirejeshe tena, akihuishe tena. Hiyo ndoa ipate urejesho tena. Divorce hiyo haitatendeka, bali mtaishi kwa amani. Vita hamtavurugana kila kuchao, bali Mungu anawapa amani kwa ndoa yenu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu wa hata sasa, a God of even now, akutembelee kwa jina la Yesu. Amen. Sijui ni kipi ulipoteza, uliwekeza wapi zikapotea, ulifanya biashara zipi, ukaingia kwa uhusiano ikaonekana it's not working. A God of even now anaweza akakuingiza kwa uhusiano ulio bora na hauta regret tena, kwa jina la Yesu. Amen. Hapa ni VMM, na labda uko pale nahisi kuna mtu ambaye anasema kwamba Victor, mimi sijui kama huyu Mungu anaweza akanikubali tena. Unatamani kuokoka, unatamani kupenda maisha yako kwake Kristo. Ningependa urudia ombi hili. Kama uko pale unatamani kuokoka, watamani kumrudia Kristo, watamani kuenenda kwa njia zake, labda ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, nataka turudie ombi hili kwa pamoja. Wewe ambaye unataka kuokoka na wewe ambaye ulikuwa umeokoka rudi nyuma, turudie ombi hili kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunifilia msalabani, na kunifanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na sasa nimekuwa kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amekupokea asubuhi ya leo. Naomba kwamba Bwana muongoze, mwelekeze kwa njia zako. Bwana, nakemea kila maroho ya kumfuata, ya ufungwa. Akifika mahali anaona ni kana kwamba hawezi samehewa tena. Baba, hali hizo zote zinazomfunga nazikemea kwa jina la Yesu Kristo, maana amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu ambaye unasamehe na unasahau. Asante Yesu, maana unaweza yote na hakuna mwingine aliye kama wewe. Na kushukuru, ninakuhimidi. Huyu mpendwa hatarudi nyuma tena, bali mwelekeze kwa kanisa ambalo litakuabudu kwa roho na kweli, na zaidi mjaze kwa Roho wako Mtakatifu, aenende kwa njia zako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mungu akutende wema. Make sure basi ukawa umerudia ombi hili, niandikie tu ujumbe wako. Either niandikie hapa chini ya video hii, chini niandikie tu pale, niambie naitwa so and so nimeokoka, au niandikie kwa nambari yangu ya simu, niambie tu naitwa so and so nimemrudia Mungu, ama naitwa so and so nimeokoka, na utume kwa nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Kama umerudia ombi hili, basi ni vema umeokoka leo, basi niandikie tu ili tuzidi kwa wakati, kwa muda wangu tuzidi kuomba kwa pamoja. Nambari ndiyo hiyo 0722 24 39 49. Narudia nambari hiyo kwa Kiswahili 0722 24 39 49. Nipigie simu, tuma SMS, tuma WhatsApp, bila shaka kwa nambari hiyo na moja kwa moja tutasemezana pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himiza asubuhi ya leo. Nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando. Kwa hivyo click neno number 1, una click neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando. Copy the link, highlight, kuna link hapo juu, highlight, copy and share kwenye mtandao wako na kadhalika, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Ni kwenye Himizo asubuhi ya leo nami hapa VMM, na nikumbushe kwamba kesho tutakuwa pamoja, tupatane tena on Monday. Kwa hivyo tutakuwa pamoja on Saturday kwenye SNL na vile vile on Monday kwa wale ambao wanasikiza radio, lakini kwa Himizo tena ni siku ya Jumatatu saa 12 asubuhi. Pata nami every weekday Monday to Friday 6 a.m. in the morning, tuhimizane kwa pamoja, tutiane moyo. Unaweza nitia moyo pia, sema nibaie kikombe cha kahawa, it is well, nakubali pale, na Mungu akutende wema. Anyway, make sure umesubscribe pale. Mie ni VMM nikikwambia kwamba tunaye Mungu wa hata sasa, na akutembelee kwa jina la Yesu. Amen. A God of even now, in Jesus name. Shalom. God bless you. Subscribe. Bye bye.